Wakenya wenye mnasema ati Lilian Emal Solution office must be occupied. Wenye mnasema Lilian Josephat wa Emal Solution ama Lilian Wachira must be arrested. Do you have a clear evidence yeye ndio alimpeleka Vietnam? Again, if today called, unaweza peana evidence, clear evidence. Unajua Lilian wa Josephat alikuja tu akaelezea vile aliprocess documents za huyu msichana. Maybe hata yeye alikuwa after content, maybe aliwadanganya. Yaani mnashtua mtu mpaka mtu anaweka private account mpaka anafunga ofisi zake. Eh? Guys, hii kesi is beyond. Eh? Yaani hii kesi, wacheni tu niwaambie ukweli. Hii kesi ni ile kesi yenye imeomoka. Kama kweli Nduta angeomoka amungejua, lakini juu deal ilienda wrong ndio mumejua. Na this is 11th hour ama rush hour. Will you guys make it? Wakenya wameuliwa hapa Kenya, wamekuwa abducted, si tunaonanga kila kitu. Mackenzie ameua watu sijui wangapi, 489. Mumeshindwa na yeye. Ule anaitwa Jumaisi Collins Kalusia. Inasemekana yeye ndio aliua wale wanawake walikuwa wamerushwa Kware, akashikwa akatoroka. Mumeshindwa na yeye. Mumeshindwa na za hapa Kenya, munataka kufuatilia zenye ziko Vietnam. Vietnam na Saudi Arabia ni mambo huko, ni mambo bad. Try it at your own risk. Ndio mjue sheria zingine. Ati sasa Mkenya wenu wasamehewe wakati ambao wa citizen wao hata they don't even forgive them. Sheria ni sheria, wacha hiyo sheria iletwe hapa Kenya. Ah, wewe Lilian, fungua kazi, endelea na kazi yako. Kama uko na kipawa ya kusafirisha miandarati, safirisha miandarati. Kenya hakuna kazi. Kama unatumia Wakenya, tumia Wakenya, ule mjinga atumike tu, atumike tu. Kama nyinyi munataka zile madeals za haraka haraka zenye ziko na pesa pesa, endeni mupewe. Kila mtu na ile talent yake. Mimi hata nimechoka na hii Kenya. Mi hata ni kama sio hivyo hii Kenya iuzwe. Iuzwe tu. We, mambo inazidi. Hey, hii kesi ya Margaret Nduta hakuna mtu mwenye anajua vile kunaenda. Oh, mara William Ruto amepiga simu. Oh, mara Uhuru ameenda kumrescue. Oh, mara Uhuru amesema sijui nini. Oh, mara Babu Owino. Oh, mara Mike Sonko. Let me tell you something, my friend. Unajua nyinyi hamjui hii kitu vile inaenda. Margaret Nduta Macharia alishikwa 2023 July. That is when she was being imprisoned. Eh? And again, tulipostiwa tukaletewa kwa news kutoka huko Vietnam tukiambiwa amebakisha some few hours anyongwe. In fact hata alikuwa anyongwe Monday. Sasa mpaka saa hii hii story inaendelea. Mara KTN unaona wanasema, mara Citizen, mara sijui NTV, oh, sijui imebaki sijui nini, sijui serikali yetu imetuma watu waende huko wakamuokoe. Wapi? Ulisikia wapi? And again guys, huyu ni politician mwenye alikuwa ametumana hizo madawa za kulevya. Alafu acheni niwaambie kitu ingine. This story is very complicated, eh? Ukiangalia Macharia Nduta anakaa tu criminal, anakaa tu jambazi. Na ukimwangalia vizuri, si ni mamake amesema Nduta alipewa 167,000. Alikuwa amepewa za nini? Hizo pesa zilikuwa za nini? Na ilikuwa akishafikisha mzigo, ukishachukuliwa arudi Kenya, atapewa 133,000.
Huyo sio mtu alikuwa anajua mahali anaenda. Ati sasa mko hapa munalia munalia. Hapa kwenu Kenya ni watu wangapi wameuliwa? How many Kenyans have been killed innocently? How many Kenyans have been abducted? Look at what happened to Shakahola. Mumeshindwa na kesi ya Mackenzie mwenye aliua watu 489 hapa Kenya. Mufuatilie kesi yenye iko na huko sijui Vietnam sijui whatever, kwenye hata hamna bilateral agreement. Mumeshindwa na kesi ya pale Kware vile wanawake waliuliwa na wakatupwa, alafu mukashika mwenye alikuwa amehusika, all of a sudden mukasema oh, ameepa kutoka jela. Nyinyi wa Kenya nyinyi, badala unajua vitu zingine mnafanya hapa, watu huko wanaona, hizo countries zingine zinaona how corrupted you are, vile tunauana, vile tunaabductiana, alafu now you want to take that dirty of yours to Vietnam. No, Vietnam, it is a very strict country and they do follow their laws. Even the citizen of Vietnam wakishafanya makosa wanahukumiwa kifo kama hiyo makosa inaendana na kifo. So stop sugarcoating. Huyo msichana kama ni kuuliwa atauliwa. Kama Mungu atamuonekania atamuonekania. If the lady was innocent, Mungu hatakubali akufe. That is if hawajamuua. Juu kama alikuwa auliwe kila saa mnashinda kusema few hours remaining, few hours remaining what? Nyinyi wenyewe Wakenya wetu wanatesekea Saudi Arabia, Wakenya wetu wanakufia Saudi Arabia, vile wanauliwa na Waarabu huko, vile wanafanyiwa huko Lebanon, vile wanafanyiwa huko Iraq. You can't even go and rescue those innocent Kenyans. Muko hapa mkifuatilia miadarati zenye zilienda Vietnam na ni mtu alikuwa anajua deal ingeivana, hatungejua hii kitu, lakini juu deal iliungua, sasa ndio maana tunajua. Sasa you are here pretending everybody. My MP wanasema hii kesi tuondokee, hii kesi sio rahisi. Uhuru anarudi tena, sijui ni vitu zinakuwa edited ama ni nini. Munaona anasema ataenda kusaidia huyo msichana. Ulisikia wapi? Uhuru hana uwezo wa kusaidia huyo msichana. Mwenye ako na uwezo wa kusaidia huyo msichana ni Musalia Mudavadi, our president, and Alfred Mutua. Na hiyo haiwezekani. Juu sheria ni sheria. Kama mwenye citizen wako akifanya hiyo kitu anauliwa on the spot. Who are you Kenyans to be favored? Acha niongee tu hii kitu initoke. Juu Wakenya wetu wanatesekea Gulf, amwendangi kuwaokoa. And you know very well, Wakenya wetu wakikufia huko wanauliwa, wanatolewa viungo za mwili, makidini, macho, meno, sijui river between, wanatolewa mpaka nyonyo. Mwili inafika Kenya ikikaa skeleton. Lakini nyinyi hamfuatiliangi, mbona mnafuatilia hizo miandarati? Hao sio watoto wa watu wanauliangwa huko Saudi Arabia, wanaletwa Kenya wakiwa wamekaa sijui nini, viungo za mwili zikiwa hazipo, mnatredisha kwa KTN, Citizen, kila media, alafu hakuna kitu mnafanyanga. Ah, nyinyi wa Kenya bana, acheni hizo. Saa hii mnajua ni watu wangapi wenye wamepotelea Saudi Arabia? Mnajua ni Wakenya wangapi wenye wamerushwa kwa hospitali za Saudi Arabia? Mnajua ni Wakenya wangapi mili zimejaa pale Shemeshi mortuary in Saudi Arabia? And then you are not even concerned. You are like, by the way, I want to congratulate Mike Sonko. Mike Sonko peke yake ndio anafuatilianga stories za Saudi Arabia. Mili zimekaa huko mpaka watu wameshatolewa macho. Sijui wa Kenya, the other day I saw a granny, a very old woman, akilia akisema asaidiwe mtoto wake atoke Saudi Arabia, anateseka. Let me tell you something. Mimi hata munaekelea kina Rish Kamunge bure, munaekelea akina Lilian wa Emal Solution bure. Lakini wacheni niwaambie, kesi ya Nduta tunafaa tuachane nayo na tukue na mission ya kuokoa Wakenya wenye wako, yani Kenyans are being, inaitangwa Koma ama inaitangwa aje? Unapata huyo Mkenya alishapelekwa huko Saudi Arabia miaka nenda rudi, akaenda akadambiwa kwa hospitali, hakuna mtu anaendanga kumpindua, hakuna mtu anaendanga kumbadilisha pampers. Yaani Mkenya anatesekea Saudi Arabia, hata watu wao wanafikirianga alikufa. Ask me about these things guys. Ama mkuje niwapeleke kwa hizo manini, mkuje niwapeleke kwa hizo zinaitangwa aje, hizo hospitali za Saudi Arabia. Mkenya wakati ambao anasema amemaliza contract, wakati ambao amemaliza contract, imagine huyo Mkenya anaekelewa makosa ya uongo. Wakenya wamejaa pale jela ya polisi huko Saudi Arabia, wamejazana huko, na nyinyi hamwezi waokoa, na they are very innocent. Unaona tu Mwarabu anaekelea mtu kesi ya uongo, kesi ya uongo kabisa. Wakenya wanatesekea huko jela ya Saudi Arabia, mwezi enda kuwaokoa. Ni kamtu kamoja tu kenye kalikuwa kanajua vile kanafanya Vietnam, ndio mnashinda mkifuatilia. Wakenya wangapi wako wanatesekea Iraq na Lebanon? Kulikuwa na vita huko Lebanon between sijui ilikuwa ni Palestine na Syria na whatever, I don't know. Lakini Wakenya wetu sahi walikufa wengi huko Lebanon. Mbona you guys you are not ready to kuwaokoa? Ati mnajifanya sahi ndio mnataka kwenda Vietnam kuokoa mtu mmoja mwenye alikuwa anajua vile kulienda. Kama hiyo deal ingeivana angewagawia pesa. You guys, you need to style up. Kenya yenyewe imewashinda, mnafuatana na Kenya zenye na macountries zingine zenye ziko na masheria huko. Mnataka kwenda kupindua sheria za countries zingine. Hai, hapana. Pale Endarasha Academy ni watoto wangapi wenye walichomeka? Yani our country is full of dirty. Yani huku kwetu kumechafuka kuchafuka. Alafu sasa mnataka kwenda kupeleka uchafu kwa country ya wenyewe? Hapana. Wakenya wetu ambao ni Wakenya wangapi wenye wanasafirishwa na hizi ma agencies wanaenda kutesekea kwa street? Nyinyi mnajua vile huko kuna kuanga na jua. Gulf kuna kuanga na jua ingine. By the time 6 inafika 6 ya asubuhi unapatanga ni jua ya saa 7 hapa Kenya. Nyinyi hamjui Gulf vile inakuwa. Unaona agent anasafirisha Mkenya anaenda kutesekea kwa street. Mbona hizo vitu hamfuatiliangi? Mkenya anadanganywa, anaenda anachukua loan, wazazi wanauza mashamba, kumbe ni deal kumbe ni huyo agent anataka tu kumuibia pesa, amfuatiliangi hizo vitu. Kwanza I want to congratulate DCI wa TikTok. Koti ya TikTok imeshinda koti ya Kenya, imeshinda hata polisi wa Kenya. Bravo, you are doing a good job man. Sasa mtu mwenye aliambiwa tu, unajua iko hivi, hizi ni mihadarati, utaenda kuuza pesa ngapi? Sasa utapitia nini? Pale Addis Ababa, pale Ethiopia. Ukipitia hapo Ethiopia hakunanga gori, hawawezi pata. Sasa wacha nikupange hii 167, hii ni down payment. Hii 167K, si hiyo itakutosha. Sasa ukirudi ndio tutakupea hiyo 133 ingine, sawa? Alafu deal ikienda hapo ndio unasikianga deal gone wrong. Sasa ikishaenda wrong, ati mko hapa mkituambia vile tunafaa ku rescue Nduta, mtu mmoja na Wakenya wanatesekea Saudi Arabia. Hapana, this is not fair man. This is not fair. We,